Yes, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, kama unavyoona kwenye video hii, hizi unazoziona ni selection ama wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2024. Zimetolewa leo Disemba tarehe 17 na nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaangalia selection hizi. Kama bado hujapata hizi selection, ingia kwenye simu yako ya mkononi, fuata hizi hatua ili kuweza kupata majina ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Utaingia kwenye simu yako ya mkononi na utafungua faili la Google ama faili la Google Chrome, itategemea unapendelea nini. Na ukishafungua ili faili la Google, kwa mfano sisi tumefungua hapa, inaonekana kama unavyoona hapa. Tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, na hisi unaona vizuri kwenye simu yangu hapo kwenye video ambao ni NECTA. Ukisearch NECTA tutakuja kwenye ukurasa wa NECTA. Nimeuzoom vizuri hapo. Hapo ndo utakapobonyeza kama unahitaji kupata matokeo ama wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, utabonyeza kwenye hii page ya NECTA, na ukishabonyeza moja kwa moja ya ukifika kwenye huu ukurasa sasa wa NECTA, utashuka chini ya ukurasa kwenye kipengele cha news ama updates. Hapo utakuta tarehe 17 Disemba imeandikwa pale mwanzoni kabisa juu. Utaangalia pale wamekuandikia, nimezoom kwa box jekundu na hisi unaliona vizuri, wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza 2024. Utaona pale wamekuwekea hiyo update, utabonyeza hapo, na ukishabonyeza hapo mikoa itafunguka. Na hisi unaona vizuri hapa kwenye video hii ni mikoa, utachagua mkoa, shule unataka kuangalia ipo kwenye mkoa gani, utabonyeza na wilaya zitajileta hapo. Utachagua pia wilaya, na ukishabonyeza wilaya utatafuta shule. Hizi ni shule ambazo zitajifungua zenyewe. Utaangalia shule moja baada ya nyingine, na ukipata jina la shule yako unayotafuta utaibonyeza, na moja kwa moja utakuwa umepata wanafunzi ama selection za wanafunzi kwenye hiyo shule ambayo utakuwa umeibonyeza. Okay, hiyo ndo namna ambayo ni rahisi zaidi, lakini nimekuwekea linki kwenye sehemu ya comment. Ingia hapo na ukibonyeza hiyo linki itakuleta moja kwa moja kufanya hizi hatua nilizokuelekeza kwenye hii video. Thank you for watching.